Teremka, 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 teremka. Shuka, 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 shuka chini mama, shuka, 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 shuka chini, shuka, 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 panda juu, panda, panda. Ah, sikia mimi. Unapanda kidogo kidogo. One more time. One more time. One more time. Hallelujah. Ah. Ambia jirani yako, Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ambia jirani yako bado. Mbinguni hatuendi kwa ile sura nzuri, bali wenye moyo safi wataenda. Mbinguni hatuendi kwa urefu wala unono, bali wenye moyo safi wataenda. Heri wenye moyo safi, heri wenye moyo safi, sema heri. Heri wenye moyo safi, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu, maana hao watamwona Mungu. Heri. Mbinguni hatuendi kwa kicheo cha kanisa, bali wenye moyo safi wataenda. Mbinguni hatuendi kwa ile mali nyingi, bali wenye moyo safi wataenda. Sema heri. Heri wenye moyo safi, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu, maana hao watamwona Mungu. Heri. Piga makofi mazuri.
Bwana, nimerudi tena, Yesu kukushukuru, mengine sijui, ila mimi Bwana ninajua umenitendea. Bwana,
Bwana, nimerudi tena, Yesu kukushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana ninajua umenitendea.
Bwana,
Bwana, nimerudi tena, Yesu kukushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana ninajua umenitendea.
Shukuru katika mchana wa leo. Asante kwa sababu ya
Ninakushukuru
katika mchana wa leo. Asante kwa sababu
Baba, ninakushukuru
Shukuru katika mchana wa leo. Asante kwa sababu We thank you, Lord.
Baba, ninakushukuru. Asante,
We bless you. We magnify your name. Amen. Nataka uinue mikono yako juu tunapomwomba Mungu. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwema na Mungu mwaminifu. Katika kila majira na nyakati zote haujawahi badilika kamwe. Tunakushukuru kwa sababu ibada ya siku ya leo. Baba, tumekusanyika mahali hapa ili tukuabudu, tukushukuru kwa yale yote ambayo umetutendea kama jamii, kama kanisa, in the name of Jesus. Asante Bwana wa majeshi kwa sababu ya uaminifu wako. Watu wako wamekuabudu kwa njia ya nyimbo ya sifa na kuabudu, na hata katika matoleo ya sadaka zao. Tunaenda pia kukuabudu kwa njia ya fungu la kumi ambalo umetuahidi Bwana, utafungua malango na madirisha ya mbinguni. Zaidi ya yote ukatunyeshie na utele wa baraka zako, tukakosa hata na Mahali pa kuziwekea. Zaidi ya yote utaenenda mbele na kukemea kila mharibifu wa baraka zetu, na wenye wapendwa mbele zako, kila hitaji walilo nalo watimizie kwa utukufu wako. Hitaji la kifedha, hitaji la watoto, hitaji la jamii, hitaji la kikazi, nenda ukawatimizie kwa utukufu wako. Zaidi ya yote, kila magonjwa yakapata kushindwa, lolote shetani analolitumia kusambaratisha baraka zao, we rebuke it out of their lives in the mighty name of Jesus. Asante Bwana kwa sababu Mungu mwaminifu, tunapoenda tena kuketi chini kubarikiwa na neno lako na kubali kuwa chombo utakachotumia kunena na maisha yetu, tunaalika Roho wako Mtakatifu akachukua ushukani. Tunateka nyara anga na maroho yote ya giza, tunateka nyara nchi kavu na maejenti wote wa kishetani. Tuna paralyze every operation of the evil one against today's service. Tunaachilia uwepo wako katawale, malaika wa huduma hii wakashuke na kuhudumia watu wako. Tenda makuu yako, mfalme wa falme. Tia moyo waliosushika moyo, waliofungwa ukapate kuwafungua. Lifuatilie neno lako kwa ishara na miujiza, na Baba, utukufu wako hatutagusa, tunakurudishia in the name of Jesus. Imba ukimaanisha
Abudiwa Baba, Mungu usiyeshindwa, abudiwa Baba, Mungu usiyeshindwa, abudiwa Baba.
Yawe, abudiwa milele, Mungu usiyeshindwa, abudiwa Baba, Mungu usiyeshindwa, abudiwa Baba. Imba Yawe,
Abudiwa Baba,
tuimbe Yawe,
abudiwa Baba, Mungu usiyeshindwa, abudiwa Baba, Mungu usiyeshindwa, abudiwa Baba.
Kunaye Mungu asiyeshindwa. Wanadamu wanaweza shindwa, lakini Mungu tunayemwabudu ashindwi kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwenye alikuwa na mtoto, sio dedication, lakini ni sacrifice, ni wako. Sawa. Tuombe, lekeza mikono hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunamwombea mtoto huyu Hazael Gift Masinde, ambao ni baraka na zawadi katika hii familia. Hakika Baba, ewe ni Mungu mwaminifu, uliwapigania ukawashindania. Na Baba, tazama ushahidi wa ushindi tunapomshika mtoto huyu mbele za madhabahu na kumtia wakfu. Sante kwa kumlinda akiwa tumboni mwa mama miezi 9, na Baba, katika hali ya kuweza kuzaliwa na kumhifadhi na kumpa uzima kwa mama na pia kwa mtoto huyu. Ningependa kumkabidhisha mbele za madhabahu nikitangaza Jehova na Mungu ishie milele, kumtenganisha na kila hila. Damu yote ya kiukoo inaweza furugana maisha yake, matamshi yote yanaweza funga maisha yake, tunayasambaratisha katika jina la Yesu. Nakiri ya kwamba mtoto huyo Hazael amebarikiwa in the name of Jesus. Atakuwa kichwa la sio mkia, anapotoka anapoingia atakuwa salama chini ya uvuli wako.
Baba, katika hali ya masomo, mankuli, mavazi na hata kiafya, utamtunza na utapeana kwa utukufu wako. Tunamwombea kuanzia siku ya leo. Asante ni kwa ajili ya baba na mama, tunawaombea pia ukawabariki na ukawatenda wema. Hakuna uchawi wa macho utakaoweza kufanikiwa kinyume chao, maana huyu ni mtoto aliyebarikiwa na kutengwa kando na mtia wakfu. In the name of the Father, Son and of the Holy Spirit we pray. Amen and amen. Elekeza mkono hapa. Baba, katika jina la Yesu namwombea mtoto huyo Marion. Tuwashukuru kwa sababu ni zawadi na baraka katika hii jamii. Leo tunampokea mbele za madhabahu na kumtia wakfu. Tunakataa na kupinga kila mishale yote ya giza, misingi yote inaweza furugana maisha yake, na laana zozote na damu za kiukoo ambazo zinafurugana na maisha yake, tunazitenganisha kuanzia siku ya leo, tukitangaza damu ya Yesu inenao mema, kapate kunena mema katika juu ya maisha yake. Nampokea mtoto nikimwombea, kawe kichwa la sio mkia, akabarikiwa wala sio kulaaniwa, kawe katika buheri wa afya popote anapoenenda, akaenjoy the favor of God, na anapokuwa Bwana akuwe katika kichwa chako. Namuombea katika mchana wa leo, nikimtia wakfu, zaidi yote nikitangaza baraka kwa mama na baba, kawajalie Bwana kwa ajili ya masomo yake, mankuli, mavazi na hata na kiafya ukamjalie. In the name of the Father, Son and of the Holy Spirit we pray. Amen and amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watoto amewasilishwa mbele za madhabahu. Naombea mwana huyu, namwombea binti huyu, natangaza dhabihu lolote liliwahi peanwa kufuruga destiny yao, kufuruga maisha yao, ninakanusha katika jina la Yesu. Dhabihu ambalo mama amelileta mbele za madhabahu likapate na kuwatetea na kuwapigania. Mkono wako ukanyoshe juu ya maisha yao, ukajidhihirishe kuwa wewe ndiye Mungu mtetezi katika kila jambo. Natangaza hali ya katika masomo, kamfanya akawe kichwa la sio mkia, ukamwinue Jehova kiafya, ukamjalie apate favor. Roho ya rejection sio sehemu yake, roho ya struggle haitakuwa maisha yake, in the name of Jesus. Natangaza kuanzia leo kutoka madhabahu, mwana huyu akabarikiwe, anapotoka anapoingia akawe salama. I dedicate him in the name of the Father, Son and of the Holy Spirit we pray. I dedicate this girl in the name of the Father, Son and of the Holy Spirit we pray. Amen and amen. God bless you, mama. Haya, dedication. Egeza mkono hapa. Baba, katika jina la Yesu namwombea mtoto huyu Lucky Joshua. He is a gift katika hii jamii. Asante kwa ajili ya baba na mama kuwalinda na hata kumtunza mtoto huyu akiwa tumboni muda wa miezi 9, na baba akapata kuzaliwa vyema. Tuwampokea mbele za madhabahu katika mchana wa leo, na mtia wakfu mtoto huyu, na kataa damu yote ya kiukoo inaweza furugana maisha yake, mishale yote ya mwovu shetani na ikomesha katika jina la Yesu. Na achilia your favor over his life. I decree and declare atakuwa kichwa wala sio mkia, atafurahia katika buheri wa afya, zaidi ya yote ataitwa mbarikiwa. Baba, anapokuwa katika njia zako, natangaza kimasomo ukamjalie Baba, kiafya ukamjalie, mavazi atakosa, chakula atakosa, na anapokuwa kwe suluhisho in this family. I thank you Lord, napomdedicate in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit we pray. Naisha. Legeza mikono yenu hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namwombea mtoto huyu ambaye ni baraka katika hii jamii.
Namtenganisha na kila misukumo yote ya kiukoo, misingi yote inaweza furugana maisha yake. I rebuke it out in the name of Jesus Christ. Natangaza Bwana wa majeshi, damu ya Yesu ikanene mema katika maisha yake, akaitwe mbarikiwa napokuwa katika buheri wa afya. Na zaidi yote Baba, ukampe favor, awe kichwa la sio mkia, awe suluhisho katika hii jamii na wala sio chanzo cha shida. Twashukuru kwa kuwa ulimlinda akiwa tumboni mwa mama na hata ukamhifadhi pia na mama. Na tazama ni ushindi napomtia wakfu mbele za madhabahu katika siku ya leo. Namwombea baba mzazi, namwombea mama mzazi, ukawajalie kwa ajili ya malezi ya mtoto huyu, wasipungukiwe bali ukawazidishie. Na tangazo uchawi wa macho hauna uwezo juu yake, magonjwa sio sehemu yake, mtoto huyu amebarikiwa. Natangaza kuanzia siku ya leo, Baba ukawe kiongozi, ukamtunze, na hata Bwana anapokuwa katika njia zako, wala hatapotoka kutoka ukweli wako. Na mtia wakfu mbele za madhabahu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen and amen. Elekeza mkono hapa. Baba, katika jina la Yesu tunamwombea mtoto huyu Talisa, kila misukumo ya magonjwa, minuko ya shetani, kila maroho ya kumshtua tunakemea kutoka maisha yake. Tunatangaza kutoka madhabahu, madhabahu zozote zinazofungana maisha yake zikapata kukomeshwa kuanzia siku ya leo. Wacha mtoto huyu akawe katika buheri wa afya. Baba, ukamjalia afya njema katika malezi yake, Baba, katika mankuli, katika mavazi, ukamtenda wema. Sante kwa ajili ya wazazi, ukawajalie rehema na neema zako. Tunatangaza kuanzia siku ya leo, Baba, hakuna mishale yote ya giza itakayofanikiwa juu yake. Tunamdedicate in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. We do pray and believe. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Pia tunapokaribisha wanaotutazama kutoka pembe nne za dunia popote walipo, let's appreciate them kwa makofi mazuri tunapowaalika na wakapata kubarikiwa wanapobarikiwa hapa katika jina la Yesu Kristo. Ningependa ufungue pamoja nami katika Biblia yako the book of Genesis, the book of Genesis chapter number 11 verse 31 and 32, na pia tuende the book of Deuteronomy chapter 34 verse 1 to 5. Deuteronomy 34 verse 1 to 5 and the book of Genesis chapter number 11 verse 31 and 32. Ningependa tusomee kwa Kiswahili for the sake of time. Tuanze na Mwanzo. Mwanzo 11 mstari wa 31 na 32, kisha tuende Kumbukumbu la Torati 34 mstari wa kwanza hadi mstari wake wa 5. You can read please once you are there. Na kama umefika pale sema amen. Genesis, the first book of the Bible. You can read, Pastor.
Nitasoma kitabu cha Mwanzo 11:31 hadi 32. Maandiko yanasema, Tera akamtwaa Abramu mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe mke wa Abramu mwanawe, wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo, wakaenda nchi ya Kanaani, wakafika mpaka Harani, wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 34 mstari wake ni wa kwanza hadi 5.
Musa akapanda kutoka uwanda wa Moabu mpaka mlima Nebo hata kilele cha Pisga kukabili Yeriko. Bwana akamwonyesha nchi yote ya Gileadi hata Dani na Naftali yote na nchi ya Efraimu na Manase na nchi yote ya Yuda mpaka bahari ya magharibi na Negebu na uwanja wa bonde la Yeriko, muji wa mitende, hata mpaka Soari. Bwana akamwambia, hii ndiyo nchi niliyowaapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, nikisema, nitawapa wazao wako. Basi nimekuonyesha kwa macho yako, lakini hutavuka huko. Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana.
Sema amen. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Niruhusu kwa sijui ni kwa kifupi ama ni kwa kiupana, vile Bwana atakaposaidia leo, ningependa nizungumze ujumbe kwa kichwa "Dealing with the spirit of almost there." Dealing with the spirit of almost there. Kukabiliana na roho ya kuwa karibu na lakini mwishowe mambo yanasambaratika. Sijui kwa Kiswahili vile tunaweza iweka, kwa wale Waswahili mnaweza nisaidia. Tawekaje kwa Kiswahili? The spirit of almost there. Kwa Kiswahili tawekaje? Eh? Roho ya kuwa karibu na lakini haufiki. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenzako, kwa leo tukubali hiyo ndio kichwa. Angalia mwenzako mwambie roho, kukabiliana na roho ya almost there. Mwambie kama unamaanisha, uko tayari kukabiliana, uko tayari kukabiliana na hiyo roho? Mimi niko tayari kukabiliana nao siku ya leo. Mwambie niko tayari kukabiliana na roho ya almost there but not there, in the name of Jesus. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hii roho ya almost there but not there imeweza kuhinda many people's destinies in life. Na katika mchana wa leo niruhusu tu Bwana anaponisaidia na anapotusaidia tukaweze kuangalia hii roho namna inapojiwasilisha na ni roho gani inaichochea hii roho ya almost there, na tutaenda kuikabiliana nayo katika mwisho wa mahubiri haya. Mahali tumesoma kwa haraka, Pisga kwa jina la Kigiriki linamaanisha it refers to a condition of life when you are at the verge of breakthrough but a force prevents you from attaining it. Hii ni ishara ama maana ya jina Pisga ni wakati unakaribia katika mafanikio, lakini mwishowe mambo yanasambaratika. Unaweza kuwa shahidi wangu katika mchana wa leo. Kuna watu wengi umepiga mikakati, kuna watu wengi tumeahidiwa mambo na watu aidha kukusaidia, wakati inakaribia kufanikiwa, jambo linafanyika na mambo inasambaratika. Nimekuja katika mchana wa leo kukutangazia your destiny is guaranteed na lazima itatimia katika jina la Yesu. Shake your neighbor na umwambie hatima yako ni hakikisho. Hautakuwa mtu wa kuangukia na kushindwa wakati unakaribia kufanikiwa. Mwambie mimi nakataa hiyo roho. Musa amehangaika na wana wa Israeli kwenye jangwa na anawaelekeza Kanaani. Mungu akampeleka kwenye mlima akamwambia, hii ndio ile nchi ambayo nilikuahidia, utaona kwa macho lakini hautaikanyaga. Na kisha akamuua na akamzika mwenyewe. I've come to prophesy to somebody, whatever you have dreamt in life, chochote umekuwa na maono katika Maisha yako hautakufa before you achieve it in the name of Jesus. Sema sitakufa kabla ndoto yangu ijatimia, kabla maono yangu hayajakuwa fulfilled. I refuse the spirit of premature death. Mambo kusambaratikia wakati nakaribia kufanikiwa, hiyo roho ninaikataa, ninaipinga katika jina la Yesu. Kama shetani hakukuua wakati wa kung'ang'ana, asikuje kukuua wakati unafanikiwa. Tingize mwenzako mwambie, hautakufa kiholela holela, hautakufa kighafla. Ambaye amekuahidi kukusaidia hatakufa kabla akusaidie katika jina la Yesu. Jambo moja nimegundua mpendwa, unapojiombea maisha yako, ombea also your destiny helpers. Wewe mwenzako unapojiombea, ombea pia na wasaidizi wako, maana wanaweza ondolewa ndio usisaidike kabla ya wakati. Tushasikia watu, nakumbuka wakati nikiwa shule, my brother mkubwa akaniambia, my brother, just get a C na nitakuingisha kazi. Wangapi waliahidiwa namna hiyo? Wewe pata tu D plus and above, ingine ni wachi. Hey, ukajikaza ukapata D plus, ukapata C minus, ukapata C plus. Wakati nilipopata C plus nikamwambia nimesurpass chenye uliniambia, kazi iko wapi? Wakati huo naye akafutwa kazi kutoka jeshi. Huyo mwenzako akafutwa kazi baada ya kufanya for 12 years. Sasa pastor angegeukia nani? Ambia mwenzako, ombea wasaidizi wako. Yeyote ambaye aliye na suluhisho lako, hakuna kitu kitamtendekea kabla hajafanya kile Mungu amemwamurisha. Yakatakabayaka. Patia mwenzako ambaye mwambie, naombea your helpers, naombea your destiny connectors. Hawaendi mahali, hawafuti katika hiyo ofisi, hawatakufa kifo ya mapema mpaka wakusaidie, mpaka wanisaidie, mpaka wakuinue, mpaka wakuingishe kwa hiyo kazi. Kama unaamini simama, sema haleluya. Ambia mwenzako, disappointment inakataa. Roho ya disappointment inakataa katika jina la Yesu. Hautapanda kwenye mlima wa Pisga katika maisha yako. Uonyeshwe mambo yale ambayo unayatamani kwa miaka na kisha unaambiwa hautashika. Uonyeshwe pesa lakini usishike. Yakabayaka. Hautakuwa engaged for 7 years, 10 years, 11 years na mwishowe hakuna ndoa. Sema nakataa. Hautabeba mimba mwezi ya kwanza, mwezi ya pili, ikifika mwezi wa saba mimba inatoka. Sema ninakataa. My vision I will not abort. Maono yangu haitatolewa kabla ya wakati. Ayayayayaya. The spirit of almost there. Sio sehemu yako, sio sehemu ya familia yako, sio sehemu ya watoto wako. Unainua biashara, kikaribia unasema raundi hii nataka kupanuka sasa, nienda higher level. Moto inakuja inachoma biashara, ukiamka asubuhi hakuna kitu. Ndio mwenzako, that's the spirit of almost there. Hiyo ni roho ya almost there. Musa akang'ang'ana, angalia vile anang'ang'ana na Farao, kimwambia Mungu amenituma, maana amesikia kilio cha watu wake, achilia wana wa Israeli waondoke waende kwenye Kanani. Wanafika wanamkasirisha, nafika wanamwongea vibaya, anakasirika mpaka anaangusha the scroll. Na hiyo ndio ilifanya Musa akuingia katika Kanani ambaye aliahidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mwenzako muulize, ni nini umedream in your life? Ni nini umetamani katika maisha yako? Unasema sitakufa kabla ni achieve.
Mwambie utapokea hiyo katika jina la Yesu. Utapokea hiyo katika jina la Yesu. Mwambie itatimia. Shetani apende asipende, adui wapende wasipende, lazima itatimia katika jina la Yesu. Na kama ilikuwa ikifanyika, tumejua leo tutakabiliana nayo, haitatendeka tena kwako, haitakufanyikia mpendwa. When you are about to succeed, ndio setbacks inaanza, ndio mambo yanainuka, ndio watu wanainuka. Raundi hii Mungu akuinulie watu watakao kushangilia, wakuambie mpendwa, endelea, tuko nyuma yako, nini unahitaji tukupatie? Sema I must fulfill my dream. Ushaona mtu anakuahidi? Kwa mfano vile pastor anasema kuna mtu amemwahidi, na inapofika huyo mtu ampe mgongo, ukipiga simu achukui, ukituma message areply. Hiyo ndio spirit ya almost there. Na kuombea yeyote aliye chini ya sauti hii, hakuna sauti ya disappointment itakufikia. Hauta make application na mwishowe unafanya interview, wanakuambia hatujaona mtu kama wewe. Kabla uchukuliwe, unaambiwa kampuni imefungwa, unaambiwa biashara imefilisika. Hiyo sio sehemu yetu wanapawa. Natangaza na upako wote na mamlaka, hautapewa disappointing message in the name of Jesus. Hautachumbia na kuchumbiwa wakati mambo inaenda kufanyika. Unapokea ujumbe, I am sorry, ni kama hatutaendelea. Sema God forbid. Mahali tumesoma Genesis chapter 11 verse 31 and 32. Biblia inasema na Tera akamchukua Abrahamu, mkewe Sarai, na pia akamchukua Lutu, wakaondoka kutoka Uru ya Wakaldayo wakienda wapi? Halo, mbona mwenzako Kanani. Biblia inasema ni kwamba walipofika Haran, Tera akafa. Jina Tera inamaanisha a wanderer ama delay, kwa sababu aliitwa kukawishwa na kumangamanga. Ndio mwenzako, roho ya kumangamanga ni mbaya. Ushaona mtu kitu ni kizuri kama hajakifanya na anasukuma akifanya, akishafanya kinakuwa kibaya. Kwa mfano, unaweza taka biashara, nasema nataka kuanza biashara fulani, inakuwa na msukumo. The moment umefungua hivi, roho anaanza kukuambia ni kama umemake mistake. Hii umefungua iendi, fungua tena hii, una change. Sasa unakuwa a wanderer in business, a wanderer in vision. Wewe mwenzako, sitakuwa mkimbizi wa ndani katika maono yangu. Timiza mwenzako, mwambie roho ya kuhamahama katika maono yako. Weka focus kuanzia siku ya leo. Sema hapa ndio naenda. Mvua inyeshe isinyeshe, nitengeneze faida iwe ni hasara, liwe liwalo, sibanduki sing'atuki mpaka nione mafanikio. Ambia mwenzako, roho ya kurandaranda ikuondoke katika jina la Yesu. Roho ya kuhamahama ikuondoke. Uliza mwenzako na mamanga. Mwenzako roho ya kuhamahama. Unaingia kwa hii relationship unafeel kama hii sio poa. Kuna nyingine mzuri. Tena ukiingia pale hii naye haikai poa. Ni kama hii nimemake mistake. Tena nimemake mistake. Ndio mwenzako, you will not be a wanderer in your life. Mnenee kwa masikio, kama ni mwanadada kwa dada, shika sikio tingiza namna hii. Mwambie hautahamahama katika maono yako. Mungu akupe kutulia. Mungu akudhibitishe. Hiyo mahali wapende wasipende, lazima mafanikio ionekane, lazima kusonga mbele kuonekane. Hata wale waliopinga waone Mungu unayemtumikia. Natangaza roho ya kuinuka, natangaza roho ya Natangaza roho ya kubarikiwa. Kama wewe ni mbarikiwa, simama sema ndio. Hata mahali wengine hawawezi, wewe utaweza. Halo, unajua ukienda mahali kuna wale vigogo wanakuambia hapa haiwezekani, kwa hii boma hakuolekangi, hakukaliki. Hata katika hiyo boma utaoleka na utakaa na utatulia. Hata katika hiyo maeneo biashara itafanyika. Wengine wakifunga yako utakuwa unaongeza branches katika jina la Yesu. Ambia mwenzako, mimi sio wa kawaida, nimebeba Mungu ndani yangu. I am a peculiar nation, a chosen generation, a royal priesthood. What may not work for others, it will work for me. Hata waseme eti Bugenyi hakuna kitu kinaweza toka, mama zako wangoje, kitatoka. Halo, mama zako tuko Bugenyi, wapende wasipende, na tutamea Bugenyi, tutaenea Bugenyi na maeneo yote ya Busia na taifa lote la Kenya. Mahali likataa, tunagundua siri, tunatingiza misingi iliyopingana na wengine, haitatuweza. Mimi mzako sio mtu ya kushindwa, ya kutishwa tishwa, vitisho ndogo ndogo baridi. Tumezoea vitisho moto, baridi hasiwezi. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mwenzako mwambie pongezi. Kwa hiyo familia walisema uwezi, utaweza. Wakasema kwenu hakuwezi inuliwa mtu, wewe ndio wa kwanza kuinuliwa, ndio wengine wafuate mfano. Aya katakabayala, kama wajaiona milionea wakungoje unakuja. Kama wajaiona great businessman, a great businesswoman, you are coming up. Simama sema ndio, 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 ndio. Hiyo ndio sema yako. Kila hakijawahi fanywa na watu wa kwenu, utavunja record. Alo, angalia mwenzako tena, mwambie mimi sikuoni vile unajiona, na kuona ni tofauti, na kuona sonko, na kuona tajiri, na kuona mbarikiwa mwenye atatafutwa na watu kila mahali unaenda, watakutafuta. Wacha vile namba yako hawana, waanze kutafuta mapema, maana level tunaenda watatutafuta. Haleluya! Mwambie mwenzako tena congratulations. Hata kama umekuja hapa bila breakfast, don't worry about that. Things are about to change. Hata kama ulilala sapa na njaa, don't mind about that. Things are about to change. Hata kama walikuongea na wakusengenya ukisikia, waambie tena watakusengenya ukiwa umebarikiwa. Hiyo ndio mara ya mwisho wameongelelea kushindwa kwako. Kuanzia leo na kuendelea, wataongelelea vile Mungu amekusaidia, wataongelelea vile Mungu anakuinua, wataongelelea vile Mungu amekubariki. Yes. Hey! Hebu fanya namna hii, ringa kidogo. Ringa kidogo, jipendekeze. Pembe za kuacha kukaa kunyesha unyesha hapa. Jipendekeze. Raha jipatie mwenyewe. Guza mwenzako mwambie, begin to relate with me well. Hata ukiona nikitoka ibada nikibadilisha kutembea, usishikwe na wasiwasi. Kuna vitu Mungu akifanya mambo inabadilikanga. Hata vile ulikuwa unatembea na change. Kama hujawahi jua kubounce, anza kujifundisha. Halo. Kama hujawahi kuwa na kandi bagi, anza kuzoea kubeba. Unaenda sokoni na urubag. Mama zako, hiyo era inaisha. Kuanzia leo urubag unamalizana nayo. Mama, beba handbag mzuri, jitengeneze, jipodoe. Hata kama unaenda Mondeka sokoni, jipambe kama unaenda Mombasa. Angalia mwenzako mwambie wewe, nani huyo aliyekuroga? Hata kama alikufa, tutakurogora leo. Hata kama ulikorogewa ndani ya kushindwa, hautashindwa. Naongea na mbegu ya watu ambao wanaenda mbali. Naongea na mbegu ya watu ambao sio wa kawaida. Mahali wengine wanalia, utalia, utakuwa na smile. Hey, uliza mwenzako tajiri anachekanga aje? Wewe mwenzako kuna kicheko kingine ya shida. Wewe mwenzako kicheko ya shida ina disturb watu. Tajiri achekange sana. Wewe mwenzako anza kuchange tabia. Wacha kuchekanga kwa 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 kama kuku imetaka mayai. Mdosi anachekanga. Na amecheka amemaliza. Wewe mwenzako mdosi anachekanga kidogo tu. Hii yako unachekanga mpaka hata majirani wanasikia ploti ya 5. Hiyo ni kicheko gani hiyo? Mwambie ni kicheko ya shida ishindwe. Tingiza mama aliye mwambie chekanga vizuri. Cheka kama mdosi. Tingiza mzee aliye kama mwambie anza kubadilisha mwendo. Hata kama hakuna kitambi jifanye iko guza guza. Yakatakabayala. Characteristics of this spirit. Number 1, disappointment at the age of breakthrough. Hiyo ndio characteristic ya kwanza. Yaani vitu vinaanza vizuri. Assume hapa ndio your actualization. Kutoka hapa mambo yako mazuri, shangwe na nderemo, nywe. Kama ni ndoa ni haleluya, amen. Hata kama hakuna kitu, watu wana furaha tu. Hata kama mnalala njaa, Yesu tu ndiye anaonekana. Mnapofika hapa sasa kufunja hiyo nira, muingie to another level, mambo inasambaratika. Linaitwa disappointment at the age of breakthrough. Inua mkono wako juu na useme, Bwana Yesu, mambo yangu haitasambaratikia wakati niko karibu kufanikiwa. Roho inayosambaratisha chochote kile ninafanya napokaribia kufanikiwa, niachilie leo katika jina la Yesu. Achilia pesa yangu, achilia biashara yangu, achilia watoto wangu, achilia mafanikio yangu in the name of Jesus. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Tingiza mwenzako mwambie hautakuwa disappointed in life. Hey, kama uling'ang'ana ukiwa huna kitu, hata wakati kinakuja utafurahia. Hautang'ang'ana wakati ikija usifurahie. Hiyo roho ninaipinga na kuikataa katika jina la Yesu. Characteristic number 2, hatred and rejection. Characteristic ya pili ni hatred na rejection, yaani chuki na kukataliwa. Unachukiwa na kukataliwa. Mtu ambaye anapaswa kukusaidia, mtu ambaye mmekuwa marafiki, wakati amekuambia naenda kukusaidia nikupe kazi, all of a sudden chuki inaingia na kukataliwa kunaingia kwake, hataki kukuona tena wala kusikia habari zako. Inua mkono wako, sema hivi: Baba, ninakuomba yeyote aliye na msaada wangu, yeyote unayemtumia aniconnect kuingia to my next level, naondoa roho ya kukasirika, roho ya chuki ndani yake, roho ya kunikataa, roho ya kunichukia, ondoa katika jina la Yesu. Badala yake weka kipendeleo, atajisikia kukusaidia, atasukuma kukusaidia, hata wakati simu iko off atakutafuta kianalog. Halo, vile mwenzako mwambie, yeyote aliwahi kuahidi kitu hata kuchukia kamwe, wala hata kukataa kuanzia siku ya leo. But mahali roho iko ya almost there, unakuta chuki inainuka Na kukataliwa kunainuka hata kwa wale watu wangalikusaidia. Number 3, limitations. Mipaka, limitations. They set limits once you get there. Certain challenges begin to show up. Kuna mtu katika maisha amewekewa mipaka, ama jamii fulani imewekewa mipaka. Nyinyi mtafanya lakini hamtapita hapa. So utakuta kwa sababu ya ile mpaka uliowekwa, hata ujaribu kujikwamua uende mbele hauwezi, maana kuna laini imechorwa, hautapita hapo. Nataka uinue mkono wako na hasira takatifu, sema kila limitation, kila laini niliyowekewa, jamii yetu ikawekewa, kifedha, kindoa, kimaisha, kikazi, hiyo mipaka ninaong'oa, ninaondoa katika jina la Yesu. Sema ninang'oa. Simama kwa miguu yako nikuonyeshe kitu. Assume limitation ndio hii. Chora laini mbele yako. Nataka tufanye hop, step and jump. Wakuone ng'ambo nyingine. Waliosema utapita hapa kifedha, utapita hapa kindoa, utapita hapa kimaisha, utakufa na hapa. Ambia mwenzako ngojea. Tengeneza nguo vizuri. Ambia mwenzako jitengeneze. On your marks. Hey. Ambia mwenzako leo watakuona. Hiyo laini yao unaruka. Na unaruka kuruka ile mbaya. Watakuonea pande nyingine. Wataanza kuuliza huyu naye alitokea wapi kwa hii jamii? Tulidhani tumemaliza mambo yao. Tulidhani hakuna atakayefanikiwa. Ambia mwenzako ngojea, mimi ndio wa kwanza. Nimegundua siri. Hey, on your marks. Get set. Ready and jump. Sema nimevuka, nimevuka, nimevuka. Mipaka yao waliokuwekea wachawi na waganga, unavuka. Watu wakufa mapema katika jamii, nimevuka. Watu kutofanikiwa, watu kutoka kwa ndoa, nimevuka kwa jina la Yesu. Mahangaiko nimevuka, aibu nimevuka. Yes. Patia mwenzako mwambie pongezi my sister. Kama ni brodo mwambie my brodo. Kama ni sis mwambie my sis. Congratulations. Hiyo mipaka unavuka leo. Tumevuka kwa jina la Yesu. Pamoja na uzao wako mnavuka. Kuanzia leo kila kijawahi onekana kianze kuonekana katika maisha yako. Wengine waige kutoka kwako kuwa mfano. Ya. Bugenyi watu waliwekewa limits. Eti Bugenyi hakuna kitu kinaweza pita hapa. Mimi zako tumefunja hiyo. Power of Jesus imefunja hiyo. Katika jina la Yesu. Na bado mimi zako na bado wajiandae kuona makubwa na makubwa na makubwa. Power of Jesus ni nani? Mwambie mwenzako ni mimi na wewe. Hiyo record umefunja. Bugenyi lazima ikukubali. Busia lazima ikukubali. Lazima isarende. Chochote kilicho chako, things will work for you. Shida ya watu wengine, na ubiri nikitokwa jasho, bado ananiangalia kama broker. Kwa mwenzako shauri yako. Mimi ninasonga na nasonga na wale wako tayari kusonga. Kwa mwenzako ili waamini tu. Hata kama roho yako ni ngumu kama mawe, legeza ikae ya nyama. Neno la Mungu lipenye na lifanye kazi. Na kuambia bila kukudanganya, maisha ya watu lazima ibadilike. Maisha ya wanapawa lazima ibadilike. Mtaitwa watu mlio tofauti. Wacha vile sasa wanasema kanisa la matajiri. Muulize matajiri na gari yako bado haijafika. Ikifika sasa watasema wewe ni devil worshiper. Baba zako waseme na waendelee kusema. Lakini sisi tunasonga mbele. Bora tunajua Mungu ndiye ametubariki, shida iko wapi? Baba zako, bora Mungu ndiye ametenda, shida iko wapi? Namba Number 4, things scatter whenever you gather. Vitu sambaratika wakati unajaribu kuvikusanya. Uliza mwenzako, vitu gani vimesambaratishwa kwako? Hata licha ya bidii yako kukusanya, unajaribu kukusanya, upepo inapiga, inaenda na upepo. Unajaribu kukusanya, unajaribu kukusanya, na kuombea kuanzia mchana wa leo, hawatatawanyisha tena kuanzia siku ya leo. Salimia mwenzako, kuanzia siku ya leo hawatatawanyisha pesa yako, hawatatawanyisha maono yako, hawatasambaratisha mipango yako. Lazima itafanikiwa katika jina la Yesu, na tutafurahia na kusherekea matendo ya Bwana. Yeah. Who is that busy scattering whatever you are doing? Wamechelewa na wamechelewa na wameshindwa. Number 5, people promise to help but end up failing you. Hello? Uliza mwenzako. People promise to help you but they end up failing you. Number 6, rising and falling. Katika maisha yako unaona unainuka na kisha unapiga hatua 10, unarudi nyuma hatua 8, tena unaanza tu. Unasukuma unafika 12, unarudi tena square 1. Roho ya rising and fall. Shika mkono mwenzako mwambie nataka nikutabirie. Kuanzia siku ya leo, roho ya kuinuka na kuanguka ikuachilie, iachilie kazi yako, iachilie mikono yako, iachilie biashara yako, iachilie hali yako ya kiroho. Leo uko moto, kesho ni baridi. Leo naomba, kesho hata uombi. Leo nasoma, kesho hata usomi. Ambia hiyo roho na ishindwe. Roho ya rise and fall, scatter by fire. Mungu akikuinua usalie kwa juu, from glory to glory, uinuliwe. Elekeza mikono yako hapa yote miwili, natabiria mikono hii, chochote kile mnafanya kuanzia siku ya leo, roho ya rise and fall is not your portion. Mungu atakapokuinua na akuinue na akuinue na akuinue, watakaongojea urudi chini watangoja mpaka Yesu arudi. Sema sitarudi chini tena kuanzia siku ya leo. Kiroho ninapaa, kifedha napaa, kimaisha napaa, kikazi napaa, kibiashara ninapaa. Ambia mwenzako pa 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 pa, in the name of Jesus. Mwambie congratulations. Number 7, your testimony gets diverted. Your testimony gets diverted. Ushuhuda wako unaepeshwa. Wakati unaenda kupeana, lazima raundi hii nitapeana ushuhuda. Sasa umejiandaa kutoa ushuhuda, mambo ushuhuda inaisha. Ambia mwenzako, you will testify in this altar. May God give you a testimony. Mungu akupe ushuhuda kuanzia siku ya leo. Chochote cha kuepesha ushuhuda wako ili usishuhudie, kinafunga njia zako, kinasambaratisha kile Mungu anataka kufanya. Kuanzia siku ya leo inafika mwisho. Bwana aweke ushuhuda katika kinywa chako na ushuhuda wako hautaepeshwa katika jina la Yesu. Shout amen. Number 8, one experiences blockage. Blockage kwa Kiswahili ni eh? Unajua limitation tofauti na blockage. Kublock. Ukipita barabara unakuta road block, yani road iko blocked. Ndio sasa inaitwa road block. Inamaanisha safari ulikuwa unaenda hautaendelea, imekwamia na imeishia wapi? Pale. Sasa inamaanisha katika maisha yako unakutananga na road blocks, yaani vizuizi ya kwamba hausongi kutoka hapa, haupiti hapa. Naingia katika ulimwengu wa kiroho, chochote kime act as a roadblock in your life, ninakunyanyua, ninakupiga jeki na kusukuma mbele by fire by thunder, Roadblock zote ziondoshwe katika njiani mwako, uende na spidi ile ambayo unataka. Hello. Number 9, postponement, kuahirishwa. Hii roho ya almost there inajidhihirisha na kuahirishwa kwa mambo. Kitu ungalifanya mwaka hii unairisha next year. Kifika next year unairisha the other year. Ilikuwa ufanye kitu January ukairisha March. March ukairisha May, May ukairisha September. September unasema hii sasa mpaka January next year. Ambia mwenzako roho ya kuahirisha ninakataa. Tikisa mwenzako vizuri, mwambie na kuombea. Kila roho inayokuandama ya kuahirisha baraka zako, Mungu akubariki kwa wakati wako. May God make things good at the appointed time. Hiyo harusi isiahirishwe, hiyo baraka isiahirishwe, hiyo kazi kuingia isiahirishwe. Mambo yako ifanyike kwa wakati unayostahili. Mwambie mwenzako kuanzia leo roho ya kuahirishwa bye bye. Utafanya mambo yako wakati ule Mungu ametaka, na hakuna atakayezuia. Sema hakuna atakayezuia. Ya mwisho, someone else is considered or taken ahead of you. Hebu nisomee Pastor John chapter 5 verse 7. Yaani mtu mwingine anachukuliwa badala yako. Nakuta mnafanya interview, nasema raundi hii, hii mwaka ni wangu. Qualification ukiangalia wewe ndio unafaa, lakini mwisho nasikia fulani amechukuliwa, wewe umewachwa. Soma Yohana 5 mstari wa 7.
Maandiko yanasema, yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani
Ehe. Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji inapotibuliwa.
maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja
Ehe. Ila wakati inapokuja mimi,
mimi, mtu mwingine hushuka mbele.
mtu mwingine hushuka mbele yangu. Ambia mwenzako, mtu mwingine mwenye amekuwa akishuka mbele yako, kuanzia siku ya leo tuna cancel. Shika mwenzako, muombee, mwambie hakuna mwingine atakuwa best isipokuwa ni wewe. Kwa hiyo baraka wewe ndio best, kwa hiyo kazi wewe ndio best, kwa hiyo promotion you are the best. Hakuna mwingine atashuka mbele yako. Wamekuruka ya kutosha, wamekuacha nyuma ya kutosha, maana hukuwa na mtu. Lakini leo natangaza tuko na mtu ambaye ni Yesu Kristo. Atakushikilia mikono, atakuingisha mahali wanadamu hawangekuingisha. Kuanzia siku ya leo hakuna atakayekuwa considered ahead of you. Nakumbuka nikienda interview ya recruitment, ndio niandikwe kazi ya jela. Mguu ilikuwa imevunjika. Nilikuwa nachezanga rugby shule. Ilikuwa ukipita karibu na mimi na kuinua kama stima, nikikuangusha chini unatapika. Wewe mwenzako pasta au kuanga mchezo. Na nilikuwa backliner. Nilikuwa nacheza rugby, nacheza hockey goalkeeper, handball nilikuwa goalkeeper, football nilikuwa backliner. Number 2, number 4, number 5. Nikipita mpira sipiti mwili yako. Bwana Yesu asifiwe. Watu walikuwa nani nikikuja na wakati huo nilikuwa nimekula mali yangu. Sema pastor alikuwa amekula mali yake. Mtu akija anafanya mtu anawacha mpira anasema bwana sitaki kuvunjika bwana, huyo kijana wa mwakata kuvunja. Slogan yangu ilikuwa nikikosa mpira sikosi mwili yako. Kwa hivyo kwa vyovyote vile mpaka utaanguka chini. Halo? Sasa nikavunjwa mguu, nikaingia kwa shimo nikikimbia rugby. Tulikuwa tunacheza na shule inaitwa Cardinal Otunga High School na nilikuwa form 4. Ilikuwa Madaraka Day tarehe 1 Juni nakumbuka. Kumbe kuna shimo, mguu ikaingia kwa shimo. Mwingine akalalia, mguu ilivunjika kama mua. Po. Hii mguu ya ukanyagia hapa ilipanda mpaka hapa ikaangalia hapa. Hii mguu haikuwa na shape. Hii mfupa ya nyuma wanaitanga fibula ama tibula ikatika. Kila mtu alitoroka.
Mguu ina shake namna hii. Ushaona kama vile umepiga nyoka karibu inaenda kukufa. Hata mimi mwenyewe nikaangalia mguu ibidi niangalie kando, kila mtu amenitoroka. Yaani hata huwezi kujiangalia. Jamaa mmoja akakuja akafuruta, nilisikia uchungu sijawahi sikia. So wakati huu sijapona vizuri. Na tukaambiwa tunakimbia kiwanja na hatukuambiwa mara ngapi. Mimi nilikuwa naambia Mungu, yeyote atakayeenda mbele yangu I disqualify him mpaka niwe wa kwanza, because I'm the head and not the tail. Na kuhakikishia yeyote alikuwa na mbele yangu na kielele yake, kaa kando, kaa kando. Nikifikiwa leta ID yako, kaa hapa. Naona wengine wanafuata baada ya mimi kutangulia. Tulipokimbia sasa, nikaambia watu, ambia mwenzako kuanga mjanja ya kiroho. Nikawaambia hapa waangalii mbio, wanaangalia fitness. Hata ukimbia ukuwe wa mwisho utachukuliwa. Wajinga wakashika mambo. Ambia mwenzako pastor alikuanga mwerevu tangu zamani. Kabla hakuna kukimbia mbio. Wewe hata ukienda bora umalize mko. Hey. Mimi vile walisema on your marks. Raundi moja kiwanja, raundi ya pili kaambia leta kipande yako. Na filimbi ikapigwa, wakachukua watu 20 wakakatia hapo cha. Na nikapewa barua hivyo. Wewe mwenzako uko na power. Hii wakati unaendanga hata interview, wacha kusema na escort wengine. Wengine wanakuja hapa tunaombea na interview. Mimi pastor hata kama nafanyanga kila wakati sipewangi. Wewe mwenzako shut up. Mwambie nyamaza. Raundi hii wewe ndio watapigia makofi. Umepigia watu makofi miaka mingi. Raundi hii wewe utapigiwa nini? Sema mimi siendi kusindikisha. Mimi ndio naenda kusindikishwa. What are the weapons of the spirit of almost there? As I finish. Ni silaha gani zinafanya hii roho? Nimekupa characteristics ambayo ni 10. Sasa tunataka tuangalie ni silaha zipi zenye zinatumika katika hii roho ya almost there. Number 1, anger. Sema hasira. Wewe mwenzako, hasira yako ndio inafanya roho ya almost there ipate nguvu. Unajua nini ilifanya Musa hakuona Kanaan? Ambia mwenzako hasira. Uliza mwenzako ni mara ngapi unakasirikanga na unakasirikanga kwa nini? Kuna watu hasira yao iko hapa. Kitu kidogo tu amekasirika. Anafura kama mandazi imejazwa baking powder ikapita kiasi. Na kila mtu akikuja nyumba hiyo kila siku mtu atajua hapa hakuna amani. Kwa sababu anajua huwezi, eh? Kwa sababu anajua huwezi mzee, lakini mtoto ndiye anawe. Sasa mtoto atapita kitu kidogo tu. Ndio nimefanya nini mama? Toka hapa nyote mmenisumbua. Mzee, kama uko mahali jua wewe ndio umepigwa. Bwana Yesu asifiwe. Umepigwa indirectly, lakini mtoto ndiye anaumia. Ndio mwenzako, hiyo roho ishindwe kuanzia siku ya leo. Kama uko na nguvu, si upigane na yeye mundu humundu, alafu uone kilichotoa nyoka pangoni. Halo. Uliza mwenzako, kama unajiamini, si umwambie nakuja dress sasa, kuja mundu humundu. Tusikie nani atapiga nduru. Halo. Ndio mwenzako, lakini wenye tumeokoka Yesu alituokoa. Roho ya hasira hasira waachana nayo. Hasira imefanya watu wengi wameskata at the verge of breakthrough. Watu walikuwa wameshikana pamoja, mnaendelea vizuri. Wakati hasira kitu kidogo ikafanyika, hasira ikaingia, mtu akasema atanijua. Halo. Kwa mama, Bwana Yesu asifiwe. Angalia mama karibu muulize, wewe umesemanga na mume atakujua. Pema zako hiyo maneno toka kwa kinywa chako, wewe umeokoka. Eti atanitambua, raundi nitamuonyesha dust. Nitamuonyesha vumbi hata kama mvua imenyesha. Ndio mwenzako, badala yako wewe ndio utaona dust. Halo. Hasira imefanya hata ndoa nyingi zimevunjika. Kweli ama uongo? Musa alifanya kitu kadogo, Wewe unasema nataka kufanya times 10 mpaka anifeel. Yaani you draw attention by wrong doing. Hiyo mwenzako, hiyo roho ishindwe. Mwangalie kwa macho namna hii. Mwambie, "Really? Sure. Is that your character? Ing'oke leo kwa jina la Yesu. Na ishindwe." Hasira haitendi mapenzi ya Mungu. Enda uone any decision una make ukiwa na hasira haikuwangi mzuri. Na wakati unarudi chini umetulia, you regret what you did. I can give you one testimony. One day I saw a certain lady somewhere when I was a pastor in Nairobi. Yaani Roho wa Mungu aliniambia fungua dirisha, nikafungua dirisha. Kuona ilikuwa saa 6. Sema, na yule si ni kondoo yangu, sema si ile ni kondoo ya pastor. Nikataka kuona hii kondoo inaenda wapi. Rrrr, ikaingia mlango ya mtu. Mahali anakaa ni tofauti, amekuja kwingine. And she's married. Nilisimama kwa mlango yangu, ni confirm atarudi saa ngapi. Ni usingizi ilinipeleka, hajarudi. Nikamtime akakuja kwa ofisi. Kamuuliza, "Dada, Bwana asifiwe. Nilikuona siku fulani saa fulani na ukaingia kwa fulani. Niambie ulienda kufanya nini huko?" Sasa alikuja, nataka kuomba pastor ushirika, ushirika, ushirika. Kwa kaambia, "Before ushirika niambie hii." Niambia, "Pastor, my husband has been cheating on me and I have decided also to cheat." Akaniambia wasi. Na akaniambia, nikamwambia hivi, "What if he has been cheating with carefulness and you have cheated na hasira na carelessness? What do you think umeleta kwa familia?" After 3 months, that mama came crying in the office. Kaniambia, "Pastor, kile ulisema ni ukweli. Nimepata ugonjwa." Too late. The husband akamdivorce, wakawaachana mpaka wa leo sijui mahali yako, siwezi because I lost contact. But mimi najaribu kukuambia hasira, the lady acted out of anger, na mwisho akajiletea shida na ndoa ikaisha. Angalia mwenzako, mwambie msipishane nguvu. Shindana kwa mema, msishindane kwa mabaya. Halo? Halo? Hasira imefanya ndoa nyingi zimevunjika. Wakati Mungu anataka kuwabariki, wakati watoto mmesomesha, sasa imefika wanapata kazi, mkule matunda, ndio nasikia ndoa inafanya nini? Chwa! Mambo inaisha kwa sababu ya the spirit of anger. Number 2, through sicknesses. This roho inafanya kazi sana kupitia magonjwa. Unakuta mtu ambaye angekusaidia, wakati ako karibu kukusaidia, unasikia amegonjeka na amekufa na mambo inaisha. Ama unakuta kuna kitu umesave, you want to do something, ugonjwa inakuja inakula hiyo pesa, pesa ikiisha, ugonjwa inaisha. Tena inategea pesa ikikuja, tena ugonjwa inaamka. Sasa kazi ni ugonjwa inamulika mfuko wako, mnatafutana. Inua mkono wako, sema, "Baba, kila magonjwa yanayosukuma katika maisha yangu ili kusambaratisha mafanikio yangu, roho ya hasira inayotumika kusambaratisha napokaribia kufanikiwa, toka katika jina la Yesu. Achilia maisha yangu, achilia jamii yangu, in the name of Jesus." Number 3, frustration and confusion. Kuna watu anapokaribia kufanikiwa, anaanza kushikwa na frustration na anachanganyikiwa. In life Ukiavoid, ukitaka uavoid kuchanganyikiwa, remain focused. Wewe mwenzako focus. Tingiza mwenzako mwambie focus. Usiyumbe yumbe, angalia mahali moja. Penye unaenda angalia, usiangalie kando, usiangalie nyuma. Kuna watu wanaweza tumika to draw your attention kwa maneno yao. Unawacha kwenda mbele, unaanza kuangalia wanasema nini nyuma. Ndio mwenzako mwenye anakuongelea kutoka nyuma, huyu wako nyuma yako, wewe enda mbele. Ndio sababu anaitwa backbiters. Wacha waume mgongo, bora wachauma mbele. Tingiza mwenzako mwambie mwenye kuuma wewe kwa mgongo, wacha endelee kuuma. Anakuuma kwa mgongo kwa sababu uko mbele yake na hata kufikia. Bora atakuuma mbele, endelea katika jina la Yesu. Lakini sisi nini shida? Ukiuma kwa mgongo nasimama. Mbona umeyuma? Naweza weka uokovu chini tuonane sasa. Siku moja watu wakakutana kwa barabara wa mama. Mmoja anaenda sokoni, mwingine anatoka. Kaambia yeye mama, ulikuwa unasemaje? Kutoka kwa kando ya barabara. Anasema, kwani nilisema nini? Hata kama nilisema utafanya nini? Utafanya nini? Wewe utanijua. Kwani sikujui? Wewe unijui. Utanijua. Nifuke tujuane, fuka kitu hii. Kasema anaweka Yesu chini nafuka tuonane. Vile anafuka gari ikakanyaga, bila Yesu akakufa. Umekiri kwa kinywa chako naweka Yesu wapi? Ndio tuonane mundu humundu. Na ukakufa ukiwa Yesu umeweka wapi? Chini. Ambia mwenzako hasira ni hasara. Ambia mwenzako hautakuwa frustrated in life. Hautakuwa confused in life. Usiwe mtu wa kuchanganyikiwa. Usiwe mtu wa kuwa frustrated. Frustration is not your portion. Na mtoto wa Mungu sio mtu aliyechanganyikiwa. Our God is God of order. Ambia mwenzako pastor, wacha malizia hapo. Ambia mwenzako discouragement. Roho ya discouragement. Many people have been discouraged in life. Na wakati uko discouraged ni vigumu kuwa at your best. Kweli ama uongo? So hii roho ya almost there inatumia discouragement as a weapon. Mtu unazushika moyo, ile bidii ulikuwa nayo ya kufanya kitu inarudi chini, sasa uwezi endelea, na hivyo ndivyo mambo ina crumble, ina collapse katika maisha yako. Ambia mwenzako, I overcome every spirit of discouragement. Nashinda roho ya kuzushika. Usikubali kuzushika katika maisha. Licha ya mambo jinsi ilivyo, be strong. Na mwisho, untimely death. Untimely death. Untimely death. Simama katika miguu yako. They are almost there, but not there. Catch fire. Lose their mind, lose their spirit, lose their body, lose them now, lose them now. Behind the generational thing, lose them now, lose them now. By fire, by thunder. Kila mikosi, kila vifungo, teketea kwa moto, teketea kwa moto. Chomeka sasa, chomeka sasa, achilia wana wa nyumba, mapepo iteketee, magonjwa iondoke. Anza, anza, anza. Lakabayakata, be blessed. Lakabayande, lekesekete, jatakabayala, shandalabayande. See a change in your life. Kuanzia leo upate kila hawajawahi tarajia katika jina la Yesu. I decree a touch of God upon your life in the name of Jesus. I decree a change over you in the name of Jesus. Mambo ibadilike kuanzia siku ya leo, mambo ibadilike katika jina la Yesu. Shaka chomeka, mwenye anaanguka leta huko mbele. Shakatalala zikabayata. Hey! Utamwachilia, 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 leta huko. Shakatakabayala No more limitations. The spirit of almost there out. The spirit of almost there. Relationally out. Out in the name of Jesus. Shakatakabayala. I decree a change. I decree a change. Roho ya almost there out. Lakabayakata. Lakabayane. Likasataka. Toka, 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 toka. Toka, achilia hawa. In the name of Jesus. Shakatakabayala. I decree afflictions haitaonekana tena. Mungu ashuke na atende, hatutairudia tena in the name of Jesus. Mambo na ibadilike. I decree you break that limit. Uone Mungu kuanzia leo, chochote ulitamani Mungu na atimize katika jina la Yesu. Free la kabayaka zikatakaba. I decree.